Hatimaye mashabiki wameanza kumwomba radhi Paula kwa kile ambacho walikuwa wanakitafsiri juu yake, maneno mabaya na machafu ambao walikuwa wakiyanena ama kuyasema juu ya huyu binti. Kipindi kile ambako ndo alikuwa wa moto kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, ukifungua tu unakutana na picha za Paula, unakutana na story kadha wa kadha kuhusiana na Paula na majina mengi sana alitungwa huyu binti. Kuna wale ambao walimuita Paula staki shule, kuna wale ambao wengi sana waliweza kumuita vitu ama majina mbalimbali, unaelewa, ambayo kiuhalisia hata yeye binafsi vilikuwa vinamuumiza, na hata mama yake ambaye ni Kajala kuna namna naye pia alikuwa anapitia wakati mgumu, lakini pia ilifikia stage mpaka baba mtu ambaye ni P Funk Majani ni kama alimuona Kajala si mtu ambaye anatoa malezi yale mazuri ama malezi mema kwa binti yake. Kwa kulikuwa na ugomvi mzito kifamilia, lakini kwenye mitandao ya kijamii pia kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kutokana na the way alivyokuwa amejiweka binti Paula, na kipindi kile alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Wafahamu mpaka watu wengi sana wakawa wanamtupia makopa yule mtoto wa Mona Lisa ambaye ni Sonia, kwa sababu alisoma wote, baadaye akafaulu vizuri akaenda zake huko kusoma sijui wapi huko, mara Ukraine mara wapi, na sasa mpaka sasa hivi yuko nje. Lakini watu walivyokuwa wanamuona Paula wakawa wanamuona kama amefeli hivi kidato cha 4, unaona hakuendelea tena, amini kidato cha 5 kuendelea tena kusoma chuo, akaenda kule Dubai kusoma tu dakika 2-3 akarudi, wakasema Paula kaacha shule, ndo wale wakawa wanamuita Paula sitaki shule na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi Paula kwa asilimia kubwa, kwa ambaye ulikuwa unamfahamu tangu awali, ukimjaribu kumtazama sasa hivi Paula, hakika kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika kwa binti huyu. Nawe pia utaniambia hapo kwenye mtazamo wako kwenye comment section, Paula yule wa kipindi kile ni Paula wa sasa, au nawe ni mmoja wa watu ambao mlikuwa mnamsema vibaya na sasa hivi unamuomba radhi? Kupitia page yake ya Instagram, Paula siku za hivi karibuni ameweza kushare picha mbalimbali na zile zile picha ambazo alipiga yeye pamoja na Marioo kwenye birthday ya mtoto wake, lakini hizi sasa anaonekana yuko peke yake pamoja na Marioo wake. Sasa watu wengi sana wamejisikia aibu na kujikuta wanaomba msamaha kwa Paula kwa jinsi ambavyo walikuwa wanamfikiria vibaya, walikuwa wanamtafsiri vibaya, walikuwa wanamnenea mambo mabaya kwamba huyu sijui kama atafika, kwa sababu nguo alizokuwa anazivaa chuo kule alienda afu akarudi, mambo mengi sana, mara alivyokuwa kipindi kile kwenye mahusiano na Rayvanny. Yes, ndo huba lilikolea kweli kweli. Kuchwa kuto unaona kwenye mitandao ya kijamii mpaka wanajiuliza mtoto anasoma saa ngapi. Baadaye tukaliona lile duka tu akasema kafunguliwa na Rayvanny. Baadaye duka likafungwa alivyoachana na Rayvanny. Maneno yakawa mengi sana, watu wakawa wanamwambia vile vile hata Kajala pia, mtoto huyo umemharibu wewe kwa nyayo zako. Na hata kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya Paula pamoja na baba yake. Baba yake yule P Funk Majani alikuwa anazungumza vitu vingi sana, unaelewa kwamba oh, mtoto unamharibu wewe, hivyo hivyo, mambo mengi sana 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 yalikuwa yanaendelea. Lakini Paula wa sasa sio yule wa zamani. Paula wa sasa kuna namna fulani ukimtazama unamuona binti lakini unamuona mama. Lakini kwenye birthday ile ya mtoto wake ndo pale watu wengi sana wali appreciate wakasema kweli Paula umekuwa. Kuna namna amekuwa ni binti fulani mwenye utulivu sana kwenye mahusiano haya na Marioo. Ndicho kitu ambacho kinasababisha watu wengi washuke chini na kumuomba msamaha. Wanasema jamani, tulivyokuwa tunakuona kipindi kile tulikuwa tunajua wewe sio mtulivu, kumbe tu haukupata yule mwanaume wa kukutuliza. Yaani mwanaume uliokuwa naye ndo alikuwa anasababisha wewe uonekane vibaya ama utafsirike vibaya. Lakini sasa hivi umepata mwanaume mzuri anakuelekeza mambo mazuri, umekuwa ni mtulivu kweli kweli. Hata picha ambazo unazituma kwenye mitandao ya kijamii kuna namna yani uzitazama hivi hazina ukakasi kuliko picha ambazo ulikuwa unazipiga kipindi kile na mambo mengine kama hayo. Ngoja nikusomee comment kwenye hii page ambayo Paula aliweza kushare hizi picha kadha wa kadha akiwa hapa yeye na Marioo, lakini nyingine akiwa peke yake. Watu wengi sana wamecomment, ni picha nzuri ukizitazama. Kajala aliweza kucomment hapa ama kucomment na makopa kopa yake. Wengi sana walicomment kama huyu hapa amesema umefanana na Chioma wa Davido. Mara nyingi sana Paula watu wengi sana wanamfananisha na Chioma yule mke wa Davido. Lakini mwingine amecomment akasema nilikujuaga wewe ni muhuni, kumbe ni wife material kabisa, please nisamehe sana Paula. Alimjuaga yeye ni mtu fulani hivi ambaye ni machachari kweli kweli, ni muhuni, yani ni mtu ambaye anapenda wanaume, ni mtu ambaye yani kuna neno hapa ambalo ameliandika siwezi kulisoma.
Lakini ndio maana nimelitafsiri ama kulikunja, kulivunja vunja na kuita muhuni. Lakini mwingine amecomment akasema nilichokipenda kwako wewe ni binti uliyetulia, sema hukupata mwanaume aliye sahihi. Walimwengu tukasema yetu we, sasa umetumbua, umetulia tuli, yaani toka uwe na Omari hatujasikia mwanaume yoyote. Hongera, Mungu awavushe mfike mbali na riziki zikaongezeke, nyumba yenye amani riziki huwa haichezi mbali. Unaona kama huyu amekiri kabisa kwa unyenyekevu kusema kwamba yaani wewe ni binti ambaye umetulia sana, hauna mambo makuu, ni kwamba tu haukupata yule mwanaume aliye sahihi. Kwa hiyo walimwengu tukaongea vitu vingi sana, tukasema mambo mengi sana. Kwa hiyo sasa hivi umekuja kutumbua. Tangu uwe na Omari Marioo umekuwa ni mtulivu na hatujasikia mwanaume mwingine yoyote. Na ni kweli Paula, yani stories za wanaume kweli kabisa ni vitu ambavyo tulikuwa tuvisikii. Sema tu ni vile tu alivyokuwa anajiachia sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mwanaume wake mpaka sasa hivi ni yule Rayvanny, alafu akaja huyu hapa Marioo, lakini hatuna story nyingine zozote kwamba ni msichana ama ni binti ambaye ametoka na wanaume kama wote. Lakini mwingine alicomment akasema roho ya Marioo mature girl. Lakini mwingine hapa amecomment akasema kuna muda Mungu anakubadilisha mpaka jina. Imagine saa hizi una majina mawili, Mrs Omari, Mama Amara. Yani ifike tu kipindi Mungu anakubadilisha status, yani anakubadilisha kabisa, sio muonekano tu, bali kuna namna mtu akikutazama unaona kabisa huyu mbona kama sio Paula yule. Mwingine alicomment akasema pole kwa uzuri yake. Lakini mwingine alicomment akasema Mwenyezi Mungu huyu alisema nyie wenyewe mmeona ukipata mwanaume bora hata wewe unakuwa bora. Kwamba yani hata ukiwa ukipata yule mwanaume bora, ukipata kitu kilicho bora, hata wewe mwenyewe kuna namna unabadilika na kuwa mtu fulani hivi bora. Huyu hapa amecomment akasema kwamba Marioo alisema alipata mwanamke wa ndoto zake, Pao you stunning. Lakini huyu anasema kwamba huyu hapa alicomment akasema Chioma na Davido wa TikTok. Yes, aliweza kucomment hivyo. Lakini ukitazama tena sehemu nyingine huku, amecomment akasema yes, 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 Chioma wa Bongo ndo huyu sasa, hana mambo mengi wala heka heka, katulia tuli. Mwingine alicomment akasema kwamba Mama Amara mzuri mashara, lakini anasema my couple much love from Kenya. Mwingine alicomment akasema ila Faima sijui inacheka nini. Wanasema you look good together. Wengi sana wameweza kucomment akasema tusamehe bule. Huyu anasema sio muhuni, ni vile tunakutanaga na mafala kabla ya kukutana na wanaume. Yani kwamba anamaanisha kwamba wala sio muhuni, wala sio kwamba sio mtulivu, ni vile tu tunakutanaga na watu ambao hawatufai kabla ya kukutana na wanaume. Yani hapa kati unapita kwenye sehemu ambayo unahangaika kweli kweli, yani unahangaishwa na mapenzi, unahangaishwa na mahusiano, unahangaishwa na wanaume mpaka kila mmoja anakutafsiri vibaya. Lakini ukikutana na yule mwanaume wako kabisa, basi kuna namna hata mwenyewe una chill, yani unakuwa na utulivu fulani. Mwingine alicomment hapa akaandika Mama Amara, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema Marioo's happiness. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comment ambazo zinaonekana kwenye page yake Paula kutokana na hizi picha ambazo ameziposti. Watu wengi sana wamejikuta wakishuka na kusema du, kumbe wewe ni mtu ambaye ni mtulivu tu, binti watu ni mpole, hauna mambo makubwa, sema tu ni kwa sababu haukukutana na mwanaume ambaye anakutuliza au anakupenda, na ndio maana tulikuona kama ni mtu fulani hivi ambaye una tabia chafu, mama yako anakufundisha vibaya na kadhalika. Lakini sasa hivi, je, nawe pia ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mkimtafsiri Paula vibaya? Una neno gani kwake kwa siku hii ya leo? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.